Wewe unamwongeleaje Tausi Likokola? Umepata nafasi ya kukutana au kumfahamu na Tausi?
Yes, I've seen Tausi Likokola in a lot of events, and I think she's one of the amazing people I've ever seen.
Yeah.
Kwanzia her dressing style, her body, she's always on point. Kila anapokutana naye yuko on point. So I think Tausi is cool.
Anyways, umeona Tausi anavyoendelea kusupport nini zinaitwa hizi local brands.
Local brand.
Yes, yuko, yeah.
Yes, Tausi, she's one of amazing woman. Samahani nimeongea Kiingereza hapo. Ni mwanamke ambaye pia vile vile cha kuokota mwenzangu nimekiokota tu hapa hapa katikati hapa kwa Melody, maana Melody akiongea ana slay.
Cha kuokota kile. Of course, I know, right?
Sasa Tausi ana support sana na sio mara ya kwanza kusupport brands hapa kwetu Tanzania. Ana support sana local designers ambao wako huku ndani. Nimeona mara nyingi sana anavaa gauni za Kiki Zimba, kutoka Kiki Fashion. Ameshavaa gauni za kina Kulwa Mkwandule.
Nimemwona akivaa Samuel Zebedayo.
Samuel Zebedayo, exactly.
Yes.
So unaweza kuona Tausi Likokola anaishi Marekani, lakini sio kama anaishi Marekani, kama anaishi Kariakoo, mtaa wa Togo.
Kama yako.
You understand?
Yeah.
Yeah, Tausi the way anavyovaa ile magauni yake, jumpsuit, ile jumpsuit mimi sikujua kama ni Africa print.
I'm done with this nigga.
I was so surprised. Nikasema Kiki Zimba ametuonyesha kitu kama hichi. Mbona watu waende kufuata vitu kama hivi? Of course Tausi, big up to you kama unatazama show kwa kweli, big up to you kwa kusupport local brands. Kuna watu ambao wakishafika mamtoni huko wanatusahau kabisa, wanaenda kuvaa ma Christian Louboutin, wanavaa magucci, ma Chanel, afu Chanel zenyewe wanaenda kununua mtaa wa London ule wa katikati hapa ambapo vitu vinapangwa sagula sagula.
Chanel.
But you know, saying that umenikumbusha kitu. Kwa nini watu wa ndani hawavai brands za ndani, wanaenda kutafuta brands huko hizo za umeshasema London ni mtaa katikati? Could it be kwamba labda brands za ndani, ma designers wa ndani wa vitu vyao vinakuwa very expensive? Of course mimi nataka sana kuvaa nguo za Kiki, lakini labda niende pale kwa Kiki nakuta top 250,000.
Okay, fine. Kwa kila kitu kinaendana na ubora. Alafu unajua sisi kwa sababu materials mara nyingi tunazileta kutoka nje ya nchi, tunaziingiza ndani. Sasa mtu akianza kufikiria eh?
Kwani NIDA inafanya nini? NIDA inafanya nini?
Sasa mimi ndo nataka kusema hivyo, achana na mambo ya NIDA, kwa sababu mtu akianza kufikiria zile mambo ya kuleta material, kuleta huku, ashone, alipe fundi, alipe sijui nini, alipe kodi. Nafikiri sasa hili ni jambo sasa ambalo sasa kila kitu tunaihamisha serikali. Hata kugombana na mke wako nyumbani, unataka kumwambia serikali naye ikusaidie. Wacha niigeukie serikali hivi sasa.
Serikali, yes.
Serikali kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni, sijui na Michezo, waangalie hili swala zima la mitindo au utamaduni.
Of course.
Vitu vingi ambavyo vinaletwa hivi sasa hivi, kama tunataka kuingia kwenye uchumi wa viwanda ambao kama wanavyosema rais sasa hivi anasema uchumi wa viwanda. Hivi viwanda vidogo vidogo ukiangalia kama hao watu wadogo wadogo akina Martin Kadinda, akina Rio Poa, akina J International, akina Special, akina Kiki Zimba na wengine wengi, akina Saleh Hamim, wote ambao wanafanya hizi kazi, na hata akina Fundi Juma huko sijawasahau huko Tandale kwa Mtogole na sehemu zinginezo.
Oh.
Wapunguziwe au watolewe kabisa, ikiwezekana watolewe kodi kama nchi zingine zinavyofanya. India, hawa mafundi wa wadogo wadogo ambao wanashona, kodi imepunguzwa kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba unakuta fundi anashona suti ambayo ingefaa kuuzwa kwenye duka kubwa kabisa la kimataifa.